La barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Kiu sumu.
Come in.
Meet my mother. Mom, this is Helen.
Hello.
Hello, Helen.
Long time no see. You're aging gracefully.
Really? Nashukuru, mambo yangu yamekuwa mazuri. Umebadilika.
Nimezeeka.
Nothing like that. If anything, you become such an elegant lady.
Thank you.
Bado unaimba? Ulikuwa unapenda mziki sana wakati ule.
Siwezi acha music. Lakini kidogo ilinilazimu nibadilike kidogo nikakuwa mwalimu.
Oh, that's still okay. Have a seat, have a seat. Tony, come sit. Should I get you some coffee, tea? Tea, coffee?
Mom, actually hatukai sana.
Tony, utamleta mgeni mpaka huku na sinywe chochote?
Mom, tulikuwa tunataka kuambia kitu.
Nasikiza.
Kitu muhimu sana. Tumeamua kuwa we getting married.
What? Mtaka kufunga ndoa? Hamuoni kama mnaharakisha? Mmejua na muda mchache sana.
Mom, mimi na Helen tulianza kudate tukiwa college. Lakini kwa kuwa hatukuwa tunaelewa mapenzi, hatukuyatilia maanani. Just want to give love a chance.
Tony, hata kama nimesema uanze familia yako, this is too fast.
Mom, kuna wakati nilimpoteza Helen. I don't want to lose her again.
Helen, Tony ni kijana mzuri and very reliable. Lakini haya mambo ya ndoa, ndoa si mchezo mami. Ningetaka sana ufikirie kabla hujaamua.
Mama Tony, kabla sijakubali kuja hapa, nilikuwa nishafikiria na nikaamua.
Mom, tungeshukuru sana ukitupa baraka zako.
Unajua,
Mom,
sawa basi. Kama mmeamua, who am I to come between the lovebirds?
thank you, Mom.
Thank you so much.
Sasa kuanzia leo utakuwa unamuita Mom.
You two have my blessing, okay? You're welcome anytime.
Asante.
Well, sasa ni kahawa ama ni lunch?
Itabidi tuondoke.
Haraka hivyo. You're welcome anytime, okay?
Sawa.
Thanks, Mom.
Bye.
Bye.
Good choice.
You.
Jade, imagine what she's got planned once he comes back from New York. Come on, tell me, Jackie. Are you in love with my husband? That's right. I am in love with your husband, Jade. I love your husband. The husband you cheated on.
Wewe, mbona Junior amekasirika? Umemfanya nini?
Amekasirika. Mimi sijafanya kitu.
Pauline,
Labda na miss mama yake.
una nini wewe?
Mimi?
Hapana, ile mtiko huko nje.
Mbona haumpendi Junior?
Huku si kwao.
Una akili kwenye hiyo kichwa yako wewe? Hebu zima hiyo TV uende kwa room yako.
Kufanya nini?
Sitajirudia tena. Enda kwa room yako. Ona hiki hakipendi huyu mjukuu wangu. Nitafanya kila kitu ninachoweza ili ampende.
Jonte.
Toka hapa.
Lakini
Nimesema utoke nje, sitaki mtu hapa ndani. Toka nje Alisha. Ah.
kwa nini?
Nataka kujua ile uchungu nasikia kwa roho yangu. Ile uchungu nasikia kwa roho yangu, mimi Jonte, gangster, mimi Jonte, nimefanywa hivi.
Pole.
Pole. Pole. Unaniambia pole na ni kwa sababu yako niko hivi. Kwa sababu nimemwacha huyo fala wako Alex aniingize kwa hii noma yote.
Alex si fala. Ni ukweli.
Unanishangaza sana Alisha. Huyo fala amecheat. Huyo fala amekuaibisha, ametuaibisha, ameaibisha familia yetu. Huyo fala amepata paka mtoto na best friend yako na uko hapo unamtetea. Kwani umewekwa kwa chupa nini? Amka Alisha, amka. How many times nitakwambia Alex is good for nothing. For nothing. Toka hapa, mimi nataka kwenda kulala. Nimesema utoke, nataka kulala.
Najua umekasirika. Lakini jaribu hata ukule kitu basi.
Nimesema utoke, nataka kulala. Alex, Alex, Alex.
Kiusumu. Kiusumu.
Ehe. Baby, wanipeleka wapi lunch?
Next time. Nimeona text nyingi sana za job. Acha nikupeleke home.
Kwani kuna shida? Tulipokuwa ndani na mom, you were in high spirits. Sasa mbona umechange attitude?
I'm sorry. I've just been a little preoccupied of late. Tunafaa kutayarisha harusi. I just feel so overwhelmed. Nothing much.
Okay, sawa. Hiyo part ya kazi, hiyo sana sana utaihandle mwenyewe. Lakini hii ya harusi nitakusaidia. I will help you with the wedding planning.
Pole kwa kupa kazi.
Umesema sorry mara mbili sasa. Twaoana. It's okay. Twende. I won't bother you.
Mume wangu,
Niambie
wewe huoni ni kama tumelaaniwa?
mke wangu, mbona unauliza swali la kufuru?
Si kukufuru. Huyu Jonte na Alisha nasikia wamenifika kwa koo.
Mke wangu, hiyo ndiyo hali ya maisha.
Pana. Mimi naona yule alitunga hilo neno shida ni kama alikuwa yuko na hii familia kwa akili yake. Alisha huyo ashafukuzwa na mume wake.
Hilo halikuwa ni kosa lake. Ana mume ovyo, na ukiongeza Diana kwa hesabu, la gharika tupu.
Nakusikia. Lakini naona maji yamezidi unga. Alafu Jonte na Fujo ni kama pacha.
Hiyo ni hali ya wanaume. Lazima tupambane na tupigane ili tuweze kufaulu.
Mimi mbona sijawahi kukuona ukipigana kila wakati?
Yeye bado ni machachari, akizeeka atatulia.
Akiwa kona makovu ama ameshikwa na polisi.
Ah, haya tosha, tuachie hapo mke wangu.
Unanipigia kuhakikisha bado niko? Wafikiria nitatoroka? Nachohitaji huwezi nipatia. Christine ameniambia umeniwekea 1 million kwa account. Are you trying to buy me off, ma'am? Basi naona niseme asante. Kuna jambo lingine ulikuwa unataka? Kama hakuna, I need to go pack. Got it.
Alex, utavaa hizi, sawa?
Yeah. Sawa.
Yeah, naisha. Alex, una uhakika umepona kweli?
Sina wakati wa kupoteza. Nisipoharakisha nikupeleke nyumbani hatakubali.
Alex, asante kwa kunijali na nakuahidi kuwa nitakuwa mke mwema na nitamfunza son wetu mambo mazuri mpaka uwe proud kwake. Nimemwambia Doc atayarishe report, tutamshtaki Jonte.
Haina haja, just drop it. Let's live our life.
Kuna shida kwani?
Achana.
Hutaki alipie?
Haina haja.
Kwa kuwa ndugu yake Alisha.
Diana. A legal process itachukua muda wetu, itachukua pesa yetu. Why can't we just live our life?
Usisahau kuwa Jonte alitaka kukuua na hatuwezi jua atafanya lipi kesho. Alafu wewe kumshtaki kutakusaidia upate hii divorce ambayo unayotaka na pia kupatia chance ya kumlea mtoto wako.
Pole.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
Ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu.
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.